Happy Monday my people, na karibu Ayo TV. Hii leo nakuletea what's new kwenye ulimwengu wa teknolojia, ambapo mapema mwezi huu December 2022, kampuni kutoka nchini Uholanzi imeanza kuzalisha gari la kwanza litakalotumia umeme wa sola. Yeah, you heard it right. Sio tu gari la umeme, bali ni gari ambalo litakalotumia umeme unaozalishwa na jua. Good news ni kwamba gari hilo ambalo lina panel za jua zilizoko kwenye bonnet pamoja na kwenye paa lina uwezo wa kuendeshwa kwa takribani miezi miwili bila kulichaji, specifically jijini Amsterdam nchini Uholanzi wakati wa kiangazi, na hadi miezi 7 nchini Ureno bila kulichaji. Nguvu inayotokana na jua itafanya gari hili liwe na uwezo wa kutembea hadi kilomita 70 kila siku. Na kitu kingine ambacho kiko very unique kuhusu hili gari ni kwamba interior yake, kwamba zile ngozi ambazo zimetengenezewa siti ya gari pamoja na usukani wake, siti hizo zimetengenezwa na ngozi ambayo ni leather, but unique enough ni leather itokanayo na mimea, yani ni plant-based leather na sio leather ambayo inatokana na ngozi ya wanyama. Na pia kitu kingine ambacho kiko unique ni screen yake ya mbele, ambayo of course kwa ulimwengu wa teknolojia ya sasa it has to be touch screen, na itakuwa ni 10.1 inch screen ambayo kama utakuwa unataka kubadilisha chochote kuhusu gari hilo utashika tu pale na kila kitu kinaweza kikabadilika. Kama gari hili liitwayo Lightyear Zero lilivyo maridadi, basi bei yake nayo ni maridadi zaidi, maana inaanzia $259,000 ambayo ni kama milioni 600 hivi ya Kitanzania. Na mpaka sasa hivi tayari kampuni ya Lightyear imekusanya order 150 kutoka kwa watu wanaohitaji gari hilo. Lightyear inapanga kutengeneza takriban mifano 1000 ya gari hilo katika kituo chake cha Finland kwa kuzalisha gari moja kwa wiki. Kufikia 2023, uzalishaji unapaswa kuongezeka hadi magari 5 kila wiki. Na kwa mujibu wa afisa mtendaji wa kampuni ya Lightyear alivyokuwa kwenye mahojiano na jarida la Bloomberg, alisema kwamba anapendekeza kwamba magari haya yatakuwa very important to the environment kwa sababu hayatakuwa yanatumia mafuta, yatakuwa yanatumia umeme, na sio tu umeme bali ni umeme utokanao na jua. So it's going to be very safe and very environmentally friendly.